Ni hao wenye Biblia inaongelelea ambao wanajiingiza na kubadili neno la Mungu ni wale nitawaita mapasta wenye wanabadili injili na kuiweka kwa njia ingine yenye si haifai. Kwa hivyo ni yeye anastahili kuabudiwa.
Wewe unasema Yesu ni nani?
Yesu hao wengine kama Yesu Kristo, huyo ni mwana wa Mungu, kwa kumaanisha kuna baba yake na yeye ni Mungu. Huyo baba yake ni Mungu kulingana na kuelewa kwangu. So hatufai kuabudu Yesu Kristo, tunafaa kuabudu Mungu aliye peke yake. Yes.
Kwa hivyo Yesu hastahili kuabudiwa.
Mi siwezi abudu Yesu.
Aliwekwa, Yesu aliwekwa na Mungu tumbo ya binadamu.
Na nani? Aha, kwa hivyo kuna Mungu. Kwa hivyo kuna Mungu na kuna Yesu.
Boss. Okay, tuseme kuna Mungu na kuna Yesu.
Tupe. Unaona?
Wanajiingizwa na badili ni hao wenye Biblia inaongelelea ambao wanajiingiza na kubadili neno la Mungu ni wale nitawaita mapasta wenye wanabadili injili na kuiweka kwa njia ingine yenye si haifai.
Wewe unasema Yesu ni nani?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Mungu anazaa
Hakuzaa, lakini Mungu alimweka ndani. Nitasema ni Roho, alitumia Roho Mtakatifu kuingia ndani ya
ya tumbo la Mariamu.
tumbo la Mariamu, ndiposa akazaliwa.
Kwa hivyo tumbo la Mariamu, aliyemuingiza Yesu pale ni nani?
Ni Mungu.
Kati ya Mungu na Yesu nani ana nguvu?
Mungu.
Anastahili kuabudiwa kati ya Yesu na Mungu ni nani?
Ni Mungu.
Kwa sababu Yesu pia alimwabudu nani?
Mungu. Ile inaweza sema anafaa kuabudiwa Mungu ni kwa sababu anasema yeye mwenyewe, hata kwa Biblia ya Wakristo na Korani anasema hakuna mwingine anafanana na yeye. Kwa hivyo yeye ni yeye peke yake. Kwa hivyo yeye anastahili kuabudiwa. Hao wengine kama Yesu Kristo, huyo ni mwana wa Mungu, kwa kumaanisha kuna baba yake na yeye ni Mungu. Huyo baba yake ni Mungu kulingana na kuelewa kwangu. So hatufai kuabudu Yesu Kristo, tunafaa kuabudu Mungu aliye peke yake. Yes.
Kwa hivyo Yesu hastahili kuabudiwa.
Mi siwezi abudu Yesu.
Kuna watu wanaimba wanasema unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, Bwana wa mabwana.
Okay, ile kitu iko kwa wale wengi tuko, niseme kwa hii dunia hatuna kuelewa moja.
Sasa
Juu kuna mtu hajapata mtu wa kumfundisha. Watu wamekosa watu wa kuwafundisha. Wengi wetu niseme isipokuwa kama kwa Waislamu unapata nafasi mnafundisha watu, huku kwingine watu wamezoea. Kwa Kristo unaenda unazoea kuambiwa utatendekewa, utafanyiwa. Hakuna mtu wa kukudifferentiate kati ya Mungu na Yesu na kina Abrahamu na
kule ni kwenda kutoa, utabarikiwa katika jina la Yesu.
exactly. Lakini kama unajisomea Biblia hata unakuwa na kuelewa kuna Mungu, kuna Yesu, penye wanafuatana. Ndiposa unaweza kujua wa kuabudiwa ni nani. Na sinaonanga Catholic wanaombanga Maria.
Na wao pia wanaongea na Maria, Maria apeleke kwa Yesu, Yesu apeleke kwa Mungu.
Maria anapeleke kwa Yesu, Yesu apeleke kwa Mungu. Exactly.
Yaani kwa Mungu kunakuwa na ubroka wa maombi.
Na hapo sasa na inafaa we mwenyewe ujipeleke kwa Mungu. Kama mi nikitaka jambo, naomba kwa Mungu mwenyewe. Not unless nikuje nikwambie mtumishi, niko na jambo nisaidie tuombe litendeke kwa Mungu.
Mnaomba, mnaombeana.
Exactly. Lakini si niombe.
Si ati wewe nikwambie wewe ati alafu wewe enda.
Ati niombe.
Lazima na wewe pia ujiombee, si ndio?
Iko hivyo.
Asante sana. Sasa wewe kwa nini hutaki kuwa Muislamu? Na unataka kuwa katika huo ufisadi tumesikia?
Hapana.
Hata amesonga karibu vile ameeleza, amesonga karibu na Uislamu kabisa.
Sasa mimi naona wewe ushapiga hatua moja kuja huko ama mbili.
Hapana, sijaamua kukuja Uislamu.
Sasa wewe ni Mkristo.
Mimi ni Mkristo.
Nani alikwambia wewe Mkristo?
Hakuna, ni mimi nilichagulia. Yeah.
Ukristo ni dini.
Ukristo swali ngumu.
Uliingia, ulijichagulia kuwa Mkristo, sawa?
Yeah.
Uliingia ukijua ni nini? Chama, dini au ni klabu?
Okay, mimi nikiingia Niliingia nikijua Ukristo ni dini ya yani ya wokovu, sijui nitai interpret aje. Nikiingia ni
Wewe umewahi kuona andiko Ukristo ni dini ya uokovu ama ni dini ya Mungu?
hapana. Nilipata kuna Christians na
Sasa ngoja nikuoneshe hatua nyingine moja utapiga. Qur'ani 3:19.
Naam, Qur'ani 3:19. 3:19.
Wamesema wamefurahia sana na tuwe tukija mara kwa mara. Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia tutakuwa tunawatembelea mara kwa mara.
Naam.
Na usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya Straight Path Dawah pale YouTube ili uendelee kujifunza mengi. Msomee ama umwekee ajionee mwenyewe.
Anaweza kujisomea.
Umewahi kuona Qur'ani kwa macho yako? Hajawahi kuona. Sasa hebu sogea uione na usome mwenyewe.
Anaweza kujisomea mwenyewe.
Hapa na Mwenyezi Mungu anasemaje?
19. Bila shaka.
bila shaka dini ni ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ati dini ya haki mbele ya Mwenyezi nani?
Mungu ni Uislamu.
Sio Ukristo.
Hapana.
Sasa alafu ukija na dini nyingine kwa Mungu itakubaliwa kweli? Hebu sikiza Mwenyezi Mungu anavyosema. Hebu soma hapa.
Na anayeweka dini isiyokuwa ya
3:85, mpendwa msikilizaji. Ehe.
na anayeweka dini isiyo anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu basi haitakubaliwa kwake, naye akahera atakuwa katika wenye kasara kubwa kabisa.
Na anayetaka Sasa wewe kwa mfano umefungua duka ama unauza gas kama huyu, unategemea mwisho wa siku upate faida ama hasara?
Faida?
Na ukijua nakuja kufanya kazi ya hasara, utakuja kazi?
Hapana.
Sasa kwa nini utafute dini nyingine ambayo ukifika kwa Mungu utakuwa na hasara?
Si mzuri, lakini yari inanipeleka. Unajua Kristo ni dini, ni jina tu, lakini mimi na Biblia, nikisoma Biblia nikielewa vyenye, nikisoma ni vyenye naielewanga, najua zile njia nafaa kufuata ndiposa niweze kufika kwa Mungu. Yes.
Kama gani hiyo?
Njia ya kunyenyekea, utulivu, kuchunga moyo wangu, yani kukataa jambo lolote lile linalofanya nisiende na njia ya wokovu. Yes.
Hivi unajua Yesu alikuwa Muislamu wewe? Huna habari.
Hapo sijajua. Yeah.
Tumuulize Yesu, sio?
Yeah.
Kwanza Yesu, wewe Yesu ulikuwa unaabudu wapi? Ulikuwa unaabudia katika nyumba ipi?
Ipi? Luka.
4:16. Mkaribie rafiki yako hapa.
Naam.
Msemezane.
Luka 4.
Nenda upande ule ndo mimi nimkaribia hapa, niwe nampokeza maiki kwa wepesi.
Naam, Luka 4:16
Hebu jisomee.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Ati Yesu kawaida yake, desturi yake, alikuwa anafanya ibada wapi?
Sinagogi.
Nini maana ya sinagogi?
Bado kujua.
Biblia yenu waliotafsiri wameweka maelezo hapo. Sinagogi. Naenda kwa S. S ndio hii. Sinagogi maana yake nini?
Msikiti wa Wayahudi.
Ati sinagogi ni?
Msikiti wa Wayahudi.
Kwa hivyo Yesu akawa anaenda wapi?
Sinagogi.
Kwa lugha nyingine,
Msikitini. Msikitini.
Wanaoenda msikitini ni Wakristo ama Waislamu?
Waislamu.
Na Yesu utampa dini gani sasa?
kulingana na hii Biblia.
Islamu. Islamu.
Yeah?
Islamu.
Uislamu. Hii ni Biblia yenu. Wewe umewahi kuyaona maneno haya?
Ni mageni kwangu juu sijaifungua.
Umefikisha umri wa miaka 30
Za zaidi.
na zaidi, lakini hujawahi kuyaona.
Yeah.
Na ukisoma utaona mengine mengi ya ajabu. Hebu mpe 3 26 39. 26 39 Mathayo.
29.
26 39.
Haya. 26 Mathayo. Mathayo 26:39. Haraka haraka nimeifikia. Soma.
Unaweza kujisomea, sio?
Akaendelea mbele kidogo akaanguka kifurifuri.
Unaweza anza 36 hapo ujue ni nani, alafu uende 39.
Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani itwayo Gethsemane.
Aha, Yesu akaenda na wanafunzi wake mpaka bustani itwayo Gethsemane, sawa?
Yeah.
Haya, 39 ikawaje?
Yaani, akaendelea mbele kidogo akaanguka kifulifuli, akaomba,
Aha, hebu kidogo nani tumuoneshe kwa mfano. Lete vitabu nikushikie. Wewe ndio utaonesha kwa mfano. Ati Yesu akaendelea mbele kidogo akafanya nini?
akaanguka,
Hebu fanya kuanguka kifulifuli. Unaona maana ya kuanguka kifulifuli? Akafanya nini alipokuwa amefika kifulifuli?
akaomba
Aha, kumbe Yesu akaomba akiwa wapi?
akiwa pale chini.
Na wewe kanisani unaanguka kifulifuli?
Yeah.
Hivi.
Umewahi kuanguka kifulifuli kama Yesu kanisani?
Mara naanguka
Kuangushwa na pasta ama kuanguka ukiomba?
mimi mwenyewe nikiomba.
Okay, kwa hivyo nyinyi kwa jumla huwa mnaanguka kifulifuli kanisani.
Inalingana na vyenye roho sikatai, inalingana na vyenye wewe ile spirit imekufikia.
Usiseme uongo. Mwenyezi Mungu hapendi watu waongo.
Wakati wa kuomba, unajua kwanza kuna ile kujitayarisha.
Kwanza mnaimba,
Yes, una praise, una worship.
mna praise, yani kupandisha ile, kupandisha, si ndio?
Yes.
Kupandisha mzuka, eh?
So mahali roho yako imefikiana na Mungu, inalingana kama ni kuanguka utaanguka, inalingana ile njia Mungu ataweza nitasema atakunenea nayo wakati ule. So unaweza jipata umeanguka.
Bila kujua.
Yes.
Hapa Yesu tunaambiwa aliendelea mbele kidogo akaanguka. Sio kwamba akaleta praise and worship ile mnafanya.
Lakini unajua
Yesu hakuangushwa.
Yesu hakuna mahali alikuwa anapatana na dhambi, ati ametenda dhambi ama nini. So sisi kwanza tunajitakaza mbele za Mungu na njia zote zile. So wakati unajitakaza, unaanza kuongea na Mungu wako, so naye Roho anashuka.
Kwa hivyo sasa hivi tunaongea uko na dhambi.
Saizi venye tunaongea naweza kuwa sina dhambi, lakini baadaye maybe nilitenda dhambi kwa hili jambo ama lingine.
Kwa hivyo hata sasa hivi kuna uwezekano uko na dhambi sasa hivi.
Naweza kuwa nimefanya jambo lenye Mungu alijafurahisha Mungu.
Asante. Lakini sasa unapokwenda pale kwenye ibada unatakiwa uanguke kama nani?
Kama Mungu.
Kama Mungu ama Yesu?
Yeah. Biblia
Nani huyo aliendelea mbele kidogo? Ni nani aliendelea mbele kidogo?
Nani? Kisha Yesu akaenda.
Yesu akaenda ni Yesu.
Aha. 4:10 anasemaje hapo hapo 4:10?
4:10. 4:10.
Haya maandiko hawasomei kanisani. Na sijui kwa nini Wakristo wengi hawataki kusoma maandiko yao.
4:10. Ndipo Yesu
Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Aha, kumbe Yesu alifundisha watu na akamwambia shetani, imeandikwa kwamba tunastahili kumsujudia Bwana Mungu wetu, tumwabudu yeye peke.
Yake.
Kwa hivyo anayestahili kusujudiwa ni nani?
Ni Mungu
Na ukimsujudia umwabudu yeye.
peke yake.
No, nauliza, Yesu alipoenda pale katika bustani ya Gethsemane, akaendelea mbele kidogo, akaanguka, akamsujudia Mungu, sawa?
Yeah.
Alipomsujudia Mungu alikuwa anatufundisha kwamba tunastahili kumsujudia nani?
Mungu peke yake.
Wewe huwa unasujudu kanisani?
Yeah.
Sio kuangusha na hiyo roho yenu mnasema roho. Ile pastor anakuwekelea mikono hivi unaanguka, sio hiyo. Wewe mwenyewe unaenda chini, unapeleka uso wako chini, unamsujudia Mungu. Umewahi?
Nimeshawahi mara mingi.
Huwa unafanya kivyako ama nyote kwa pamoja kanisani?
Hiyo ni kivyangu, ni mtu kivyake.
Kwa hivyo wengine wanasimama, wengine wanaketi.
Yes. Wengine wanaketi.
Kwa hivyo tuseme hakuna utaratibu.
Exactly.
Maana msikitini tukienda sisi sote huwa tunaanguka chini kwa pamoja na kusimama kwa pamoja.
simama kwa pamoja.
Kila kitu tunaenda kwa pamoja systematically. Lakini ikiwa mwingine ameangalia huku anapiga ukuta ngumi, mwingine huku ameangalia mbinguni, mwingine ameangalia chini, mwingine amepiga magoti, mwingine amelala anabiringika chini, Kama nyoka, si wako?
Wako wengi.
Sasa hapo kuna utaratibu wa kumwomba Mungu.
Hakuna utaratibu.
Sasa maandiko yamesema anayestahili kusujudiwa ni Mwenyezi Mungu, na wewe unatakiwa umwabudu Mwenyezi Mungu pia umsujudie. Na sehemu ambayo unaweza ukafanya hivi bila pressure, bila wasiwasi ni msikitini. Unajua kwa nini?
Kwa nini?
Kwa sababu kanisani kuna viti na meza.
So utasujudu wapi?
Unashongesha kiti, unasujudu.
Itabidi mtoe viti basi nje vyote ili nyote mumsujudie Mungu.
Sujudie Mungu. Na mkitoa sasa ile inakuwa
Unajua ile kitu iko wakati uko pale hata msikitini, haujaenda na hao wengine. Umeenda pale we peke yako na Mungu wako.
Unaenda peke yako, lakini unakutana na wenzako, mnaswali swala inaitwa ya jamaa kwa pamoja, na utakiwi kuhalifu. Mnatakiwa muwe na nia moja, mswali kwa jamaa, inaitwa jamaa. Unasikia?
Wakati mko pale ndani hata kwa msikiti, unaweza sema tuko na hiari moja. Hiari mimi niko na mambo yangu kando, lakini niko msikitini.
Kwa kutenda tunatenda pamoja. Nia yako moyoni sijui unawaza nini, lakini sote tunafundishwa katika Uislamu, unapokwenda mbele za Mwenyezi Mungu usafishe nia yako na uelekeze nia yako kwa Mwenyezi Mungu kwamba mimi nafanya 1 2 3, sawa?
Na sikatai, lakini unajua pale unaomba we ndio unajua venye unaongea na Mungu wako, sababu sitafuata venye we unafanya. So mi wakati nimesujudu pale kanisani, nimepiga magoti na nimeinama, mi naomba, sitaki kujua mwingine venye anaomba. Sasa hapa ni mimi na Mungu wa.
Unajua nyinyi hamsali, nyinyi mnaomba, ndio tatizo. Katika Qur'ani sisi tumefundishwa tukisali kwanza tunasoma maneno ya Mwenyezi Mungu. Tunasoma Qur'ani hii wakati wa kusali. Unaona? Na ikifika ni kuinama tunainama kwa pamoja. Na Biblia yenu pia tunaona watu walikuwa wakiinama kwa pamoja. Nehemia 8:4 inasemaje?
Nehemia.
Andiko la mwisho, naona anataka kuondoka.
Haya, Nehemia 8 8:4.
8:4.
Nasema
Ngoja kwanza malizane na simu. Ngoja kidogo mpendwa mtazamaji, malizane na simu, alafu tumsomee maandiko inshallah.
Mwambie mambo ya kuangushwa na
Na mambo ya kuangushwa, cameraman ananiambia mambo ya kupigwa inaitwa nini? Tafu. Unapigwa sweep ama ile touch. Ukisukuma hivi unaanguka chini. Alafu pale kanisani hawa watu ni wajanja. Wanaambiwa jistiri wanakataa. Lakini akienda kanisani kuna nguo maalum ama kuna mashuka na leso ama vitambaa, kanga, sijui utahitaji za kuwastiri wanapoanguka, kwa sababu wanaanguka vibaya, wanaachilia kila kitu wazi.
za kuwafunga wakianguka.
Kwa hivyo kuna watu maalum wa kuwastiri. Sasa kwa nini usitoke nyumbani umevaa kiheshima mama, kuliko kwenda kanisani unakwenda unafunika mapaja na Biblia, unaweka Biblia katikati ya miguu ndo pasta apunguze kuchungulia. Kwa nini msivae vizuri tu kama Waislamu? Jamani, tunayajua hayo. Siku hizi mpaka kuna pasta anacheza mpira kambumbu, eti ni Roho Mtakatifu akigonga hivi, yani ule mpira ukikugusa tu unaanguka chini, eti umeangushwa na Roho Mtakatifu.
Time to score. Ah. Kakande na mpira, Kakande na mpira. There we go. Kakande na mpira, Kakande na mpira. Aya. Time for the ball, time for the ball.
Sira cha kapira, sira cha kapira.
Here we go. Time for the ball, time for the ball.
Sira cha mpira, sira cha mpira.
Kakande na mpira, Kakande na mpira. Go! There we go.
Na huyu Roho anasema ni mmoja, lakini kila kanisa hawaelewani na wenzao. Wote wanasema Roho kasema hivi, wale Roho kasema hivi. Kwani huyu Roho anawagonganisha? Ndio hapo hatuelewi. Kwa hivyo pia hapo kwenye comments pia msisahau kutuambia, na pia ukitukana ni sawa tu, haina shida. Kwa hivyo naona amemaliza kuzungumza na simu na tunaendelea na maandiko. Hebu sikiliza hawa watu kabla uondoke, na sisi muda wetu pia wa kumaliza naona unakaribia.
Ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, 10 la mwisho.
Tuko kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani na 8:4 inasemaje?
Kitabu ni cha Nehemia mlango wa 8 aya ya 4.
Ngoja akusomee, wewe ufuatilia tu.
Inasema, naye Ezra kuhani Akasimama juu ya mimbar ya mti waliokuwa wameifanya kwa kusudi hilo, na karibu naye wakasimama Matithia.
Unaona hapa sio kuketi kama kanisani huko mlikuwa mnaweka viti. Kwanza hapo unasikia kuna mimbari. Mimbari inapatikana msikitini tu.
Mimbar msikitini,
Nyinyi kule mna yenu mnaita madhabahu, lakini mimbari iko msikitini.
ndio msikitini,
Na imamu anasimama siku ya Ijumaa anatoa hotuba.
anasimama kwenye mimbar.
Aya, soma.
Naam, inazidi kusema wakasimama Matithia na Shema na Anaya na Uria na Hilkia na Maasia, mkono wake wa kuume,
Ndio. Mkono wa kuume ni wapi?
Light.
Wako kwa Orio. Si ndio?
Niguo.
Endelea.
mkono wake wa kuume na mkono wake wa kushoto, Pedea na Mishaeli na Malkia na Mashumu na Hashbadani na Zekaria na Meshulamu. Ezra akakifungua kitabu machoni pa watu wote.
Kumbe kuna watu huku wamepiga safu huku, na upande wa kushoto pia kuna wengine, sawa?
Line.
Ni kweli.
Umejionea?
Nimejionea.
Asante. Walifanya nini baada ya hapo?
Baada ya hapo, yani Ezra akakifungua kitabu machoni pa watu wote, maana alikuwa juu ya watu wote, na hapo alipokifungua watu wote walisimama.
Ndio. Na hapo alipokifungua watu wote walisimama, yani hapo kisikia watu wote, yani kwa pamoja.
Naam, watu wote walisimama. Ezra akamhimidi Bwana.
Ezra akamhimidi nani?
Bwana.
Allah Akbar.
Akasemaje? Mungu.
Akamhimidi Bwana Mungu mkuu. Yani,
Kama msikitini tunasema Allahu Akbar. Umewahi kusikiliza ile adhana msikitini?
Nasikizanga.
Unasikia Allahu Akbar, Allahu Akbar. Unajua maana yake nini?
Hiyo maana.
Gai ni munene, gai ni munene, eti nini?
Ngai ni munene, Ngai ni munene.
Umeelewa?
Naelewa sasa.
Na hapa Ezra akamhimidi Bwana akasemaje?
naam, akasema Mungu mkuu,
Eti gai?
Ngai munene.
Endelea.
nao watu wote wakaitika amina, amina.
Na msikitini imamu akiswalisha anasoma Suratul Fatiha, sura ya kwanza ya Qur'ani. Nani anapiga? Hata mimi kuna mtu ananipigia pigia hapa, lakini itabidi asubiri tumalize. Sawa? Dakika mbili tu alafu tunamaliza. Ezra akamhimidi Bwana, watu wote wakaitikia amin, amin, kama vile tunavyosema msikitini amin. Sawa? Endelea.
Naam. Yani walisema amin, wakaitika amina, amina pamoja na kuinua mikono yao, kisha wakainama vichwa vyao,
Ndio. Kisha wakafanya nini?
Wakainama vichwa zao.
wakamsujudu Bwana kifudifudi.
Wakamsujudia nani?
Bwana kifudi kishudi sudi.
Kifudifudi.
Fudi fudi.
Vichwa viko wapi?
Chini.
Hii ni swala ya Kiislamu.
Na nyinyi kwenu mnafanya hivi kwa pamoja? Ulisema hapana.
Hapana.
Sasa ukifanya hivi ndivyo vile Waislamu
Haya, wewe umewahi kuona msikitini ama Waislamu kwa pahali wakisali?
swali. Ndio hii.
Nimeona.
Umewahi kuona wanasali kwa pamoja au kila mtu kivyake?
Kwa pamoja.
Kwa hivyo hawa watu hawa walikuwa na Ezra ni watu wa dini gani?
Hawa ni watu gani?
Okay, ni watu ni Waislamu.
Ni Waislamu. 12:40 anasemaje? Hiyo hiyo Nehemia.
Hiyo hiyo Ezra 12:44.
12 nenda 44 inasemaje? Na yeye asome mwenyewe.
Naam, ndio hii.
Ndivyo walivyosimama mikutano miwili hao walioshukuru nyumbani mwa Mungu.
Kumbe wale tuliosikia huko ndivyo waliofanya nini? Waliosimama. Kumbe pale tumeambiwa Ezra na wale watu walifanya nini?
Walishujudu.
Walisimama, sawa?
Simama.
Na kisha wakasujudu, sawa?
Yeah.
Na hapa ndivyo tunaelezewa zaidi. Ndivyo walivyofanya nini?
Ndivyo walisimama. Sorry.
Sawa?
Ndivyo alivyosimama mikutano miwili
Ndivyo mikutano miwili yao walioshukuru nyumbani mwa Mungu. Na mimi na nusu na mimi mwa Mungu na mimi na nusu ya mashehe pamoja na nusu ya mashehe
nusu ya mashehe.
Na
na nusu ya mashehe Pamoja nami.
Pamoja nami. Kumbe kule walikokuwa wanasimama wanasujudu na nini, walikuwa pamoja na kina nani?
Mashehe.
Unajua mashehe?
Wale ni wahudumu wa Islamu ama ni
Wewe mwenyewe unaonaje? Mashehe wanapatikana wapi?
Msikitini.
Lakini kanisani kuna
Mapastors.
reboboshente rababoshe lai, si ndio?
Unajua
Si mimi sijui. Lakini tumekubaliana kumbe hapa kuna mashehe na wako nyumbani mwa nani?
Mosque.
Ambaye ni nyumba ya Mungu. Lakini wewe unaenda kanisani, sawa?
Yeah.
Yesu amewahi kwenda kanisani?
Hata siku moja
Hata sio kwenda, apite tu hivi, apite tu hivi hapo kwa dirisha, aambie Wakristo hamjambo.
akapita karibu na kanisa akawasalimia.
Amewahi?
Unajua nini?
Niambie ukweli, amewahi?
Bado Biblia inasemanga, Biblia bado husema Wakristo, kuna mahali Biblia, acha nione.
Tuwe kama Muislamu my friend, sawa? Hiyo ndio dini ya haki, na hata we tafuta tafuta tu, lakini wacha mimi huku niage kabisa.
Anatafuta ile la wakusanyika kusanyika.
Akiendelea kutafuta, tutaendelea tu, hamna shida. Maandiko ni mengi, tunaweza kuyasoma mpaka kesho, lakini kwa kuwa muda na wakati havituruhusu, inshallah tutakomea hapa siku ya leo inshallah. Mpendwa mtazamaji, usisahau kusubscribe na kucomment na kulike kwenye hii channel yetu, maana utajifunza mambo mengi sana. Na nyinyi Waislamu, huu ujumbe ni wenu makhsus. Tunaelekea kumalizia malizia mwezi mtukufu wa Ramadhani, na sisi tuko na mzigo mkubwa sana, hasa wa watu wa kusilimu. Leo kila mmoja anahangaika na kwenda mbio kuwatafutia wanawe, sijui siku ya Idi watafanya nini, watakula nini, sijui watavaa nini, sijui watasali vipi. Na sisi vile vile, sisi tunasimamia watu wengi sana. Yaani hatuwezi kusema sisi ni mababa zao au mama zao, hapana, lakini sisi ni wasimamizi wao, na wote wanatuangalia juu kwa kuendelea kujifunza Uislamu na kufundishwa namna ya kusherehekea, na pia vile vile tuwafanyie na sherehe na kuendelea na wao, kushikana nao mkono kwa mkono, au sio ndugu zangu Waislamu? Kwa hivyo support yenu inahitajika sana. Kama una support yoyote unaweza ukaituma kwa nambari za simu ambazo ziko hapo kwenye screen yako. Na mimi sina mengi ya kusema. Huyu kaka tutaendelea kusemezana naye inshallah. Bado tuko mitaani mitaani, alhamdulillah mvua sasa hii imeisha. Mwenyezi Mungu ametuondolea mvua kwanza. Kwa hivyo kazi inaendelea. Kufikia hapo nakutakieni Ramadhan Mubarak, saum makbul. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.